Actions. Nguvu katika ushirikiano ama kufanya kazi katika umoja, tunaona kwamba tunaleta pamoja mawazo yetu, tunaleta pamoja mioyo yetu as we pursue together, kwani wakati tunaenda kwa pamoja, so that is unity and it has power in it. Bwana asifiwe. So we'll open the book of Genesis, Genesis chapter 11, Genesis 11, 1 to 9. Mwanzo 11 kuanzia 1 hadi 9. Niko na English, I'll read in Kiswahili there. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo walioyaanza kufanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. 8. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi. Bwana asifiwe. So hapa tunaongelea kuhusu mji mmoja ambao ulikuwa unaitwa Babeli. Mji wa Babeli kulikuwa na watu na walikuwa wanaongea usemi mmoja. Walikuwa wanafanya mambo yao kwa usemi mmoja. Kila jambo walilokuwa wanalifanya, walikuwa wanaifanya kwa usemi mmoja. Hakuna yule ambaye alikuwa anaenda kinyume na neno ambalo mkubwa alikuwa anasema. Bwana asifiwe. Wakati walikuwa wanafanya hivyo, wakasemezana kwa pamoja. Wakasema sasa tunataka tujenge mnara. Mnara wa kuelekea wapi? Mbinguni. Tujue mambo yote ambayo watu walikuwa ya Mungu kule mbinguni. Bwana asifiwe. Wakasemezana, wakakubaliana. Bwana asifiwe. Lakini walisahau ya kwamba kwa kila jambo unalolipanga lazima kuwe na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Nguvu za Mungu katika ushirikiano. Wakati nilikuwa naisoma nikaangalia, by the way, there is power in unity. Na wakashirikiana, wakafanya mambo yao, wakatengeneza matofali, wakachoma, wakaanza kujenga mnara. As long as you are speaking together. Hallelujah. Ukiongea kwa pamoja, mambo yanaenda sawa. Lakini usisahau wakati unafanya mambo yako, lazima umuhusishe Mungu. Haleluya. Wana wa Babeli walisahau, wakasahau kuna Mungu aliye mbinguni ambaye anatazama na kuona. Wakafanya mipango zao, wakakaa pale.
Tunaweza ili tujijengee jina. Bwana asifiwe. Because the English one said, verse 4 ikasema, they said, now let us build a city with a tower that reaches the sky so that we can make a name of ourselves and not be scattered all over the earth. Bwana asifiwe. Waliingiwa na kiburi, wakaona tu kwa sababu tunafanya mambo kwa pamoja, tunafanya tu, lakini hawakumuhusisha Mungu. Lakini wakati tunaongea the power of unity, hapa tunamhusisha Mungu, Mungu ambaye ametuleta hapa kwa kusudi. Kila mmoja ambaye ako hapa ana mawazo tofauti. Bwana asifiwe. Ana mawazo tofauti, tumeundwa kitofauti. So I was thinking kama kuna mtu angekuwa mahali pale amwambie haya mipango mnayopanga na hamuhusishi Mungu, haiwezekani. Haleluya, haiwezekani. Lakini kwa sababu walikuwa tu wanaenda kwa pamoja, hawaangalii ni nini wanafanya, hao walikuwa wanajitakia. Hata I think hata kiongozi wao alikuwa anajitakia sana. Yeye tu alikuwa akisema anataka kila mtu to follow. By the way, that is power of unity. You follow what the king has said. Bwana asifiwe. That's the power of unity. Lakini kama mpendwa yoyote, all of us tuna utofauti wetu katika kufanya kazi ya Mungu. So kuna yule ana mawazo tofauti. Huyu mpendwa hakuangalia hilo. Watu wa Babeli hawakuangalia hilo. Waliangalia tu wapi? Kutengeneza mnara. Waliangalia kutengeneza mnara. Hawakuangalia ni nani atawapa hiyo nguvu, ni nani atawapa hiyo hekima. I was thinking kama wangesema wanatengeneza hekalu kubwa waweze kumwabudu Mungu, Mungu angeshuka kweli? Angeshuka, kwa sababu alisema hao watu wamekutana kwa pamoja kwa kusudi la Mungu. Sisi hapa kanisani tumekutana hapa pamoja ni kwa sababu ya kusudi la Mungu pia. Haleluya! Tuko hapa kwa sababu ya kusudi la Mungu. Tuko hapa ni kwa sababu tunataka tutimize mapenzi ya Baba. Ametuita mahali hapa kwa kusudi. Na tukitaka mambo yetu yaende vizuri, ni lazima tuyafanye kwa pamoja, lakini tusiyafanye kama watu wa Babeli. Haleluya! Wakati mwingine huwezi jua kama you are going with unity or you are going astray. Haleluya! Twende hivi, unasema ni sawa, tunaenda hivi. Lakini wakati unafika pale unasema, ha, hebu endeni, endeni, tunaenda, tunaenda, lakini wewe umebaki nyuma. Haleluya! The power in unity. Kuna nguvu wakati tunasema jambo na tunalifanya. Haleluya! The power in unity. Kuna nguvu. Nilikuwa naangalia watu walikuwa wanafanya hiyo kazi, walikuwa wanafanya kwa upendo, walikuwa wanajitolea, walikuwa wanaamka kwa nguvu iliyo ya ajabu bila kurudi nyuma, and they were different. Haleluya! So hiyo ni nguvu ya ajabu. Kulikuwa na upendo wa ajabu, ndio mambo yaende vizuri. Nimesema lazima kukuwe na love, kukuwe na compassion. Yes, haleluya. Kukuwe na hiyo ushirikiano, kufanya kitu bila ya kusukumwa, kufanya kitu bila ya kupembelezwa, kufanya kitu kwa kusudi la Mungu. Haleluya. And I was thinking, tuseme tuko kwa nyumba watu wawili na sisi wote tunaongea sana. Haleluya. Huyu ako na story, mnaongea, mnaongea. Is that unity? That's not unity. Lazima kukuwe na mmoja ambaye atasema hapana, mimi nimechoka, naenda kulala. I have to go and sleep. Kwa sababu ukiongea nyinyi wote saa 7, hiyo boma inakuanga na unity. No, siongelee hiyo mpendwa. Kuna ile unity ya kufanya mambo kwa pamoja, na kuna ile utafika mahali useme hapa hatuendi sawa. Haleluya. Yes. Hapa hatuendi vizuri. That is unity. Akikwambia naenda kulala, unaenda unalala, ataona by the way hii story nitapiga na nani Utaenda Ulaya. That's why God has brought us here kwa makusudi ya Mungu, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kuenda mbali. Ni lazima tushirikiane, na katika hiyo ushirikiano lazima kuwe na maombi. Haleluya. Hao walifanya tu, watu wa Babeli walikuwa wanafanya ushirikiano. Yes, there is unity. Hata wakati hujamuita Mungu, lakini sisi wa Kristo katika umoja wetu tukitaka kwenda mbali, tukitaka tuende mbali, ni lazima tufanye kazi yetu kwa umoja. Lazima tufanye hiyo kazi with unity. Unity is not the same with sameness. Ati nitafanana na fulani nikiimba sana. Hapana. Ati nitafanana na fulani nikicheza. Hapana. Inaonyesha ushirikiano ambao tunauweka. Huo ushirikiano tukiuweka pamoja, tunasukuma jambo kwenda mbele. Haleluya. Unity. Kwa sababu tumekuja hapa na kusudi la Mungu. Na kwa sababu uko hapa kwa kusudi la Mungu, ni lazima utimize mapenzi ya Mungu. Ni lazima uhakikishe mapenzi ya Mungu yanaenda mbele. Osi Bwana atusaidie ya kwamba ametuita mahali hapa ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Haleluya. It is God. Atujazie neema, atupanulie mipaka kupitia umoja ambayo tutaufanya. Bwana asifiwe. Kama hakuna unity, unajua tu hapa hakuna unity. Maikuwa leader. Bwana asifiwe. Not in church, outside there. Bwana asifiwe. Acha nitumie huko nje. Si hapa ni washirika tunafanyanga everything right. Haleluya. Oh, tumenyamaza. Kumbe naweza tumia hapa. Nitumie hapa ama kule nje? Haleluya. Kule nje. Wale hawajaokoka ambao hawajamjua Mungu. Huenda kiongozi wao amewambia tubaki. Chairlady ametuambia wamama tubaki. Wakiwa wazee akasema wazee tubaki. Kwa watoto akasema vivyo hivyo. To show unity, to show that love, to show that compassion. Utanyenyekea uende, kiongozi wa mama amesema twende mahali pale. The power in unity, nguvu katika ushirikiano. Haleluya! Kwa sababu tumekuja wote hapa ili tuweze kutimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Uko hapa kwa kusudi la Mungu. Uko hapa na hicho kipawa ambacho umekaa nacho kwa kusudi la Mungu. Atafuta kazi katika kazi ya Mungu, umwambie Bwana, nataka kufanya hii, ni kwa sababu umenileta hapa kwa kusudi. Haleluya. Tuko hapa kwa kusudi, na Bwana anatupenda akatuleta tukiwa tofauti, tukiwa na mawazo tofauti. Haleluya, ili tutimize kusudi la Mungu. Na akasema wakati watu wangu wanajinyenyekesha na kulitia jina langu, nitashuka. Haleluya. Anashuka mahali watu wana kusudi, wana kusudi ya kufanya kazi yake, wana kusudi ya kujitolea, wana kusudi ya kusikia na kutenda. Haleluya. And there is a blessing tukifanya kazi ya Mungu kwa umoja. Kuna baraka ambayo itaachiliwa. Usikuje tu kanisani kuangalia uchache wa watu. Ona, hey, leo. No, by the way, Pastor, we have a WhatsApp group. Na nilicommunicate kwa wamama what you are going on. So I will nitakuongeza. So umeona tu kwa group. Hallelujah. Yes. Si tuko au huko nje basi. Kwa huko nje waliona kwa group. Communication has been done. Bwana asifiwe. Tunahitaji hili, tunahitaji hili, tunahitaji hili. Hallelujah. Kaangalia kasema, hey, mimi hiyo Sunday siendi. Siendi, sitaenda. Kwa nini? Utajua kusudi lililokuleta mahali hapa. Ni kusudi la Mungu. Ukijua kwamba ninaenda mahali pale, Embulbul Pefa Church, ni kwa sababu ya kusudi la Mungu, nitimize yale Mungu ameniitia. Wapendwa, itakuwa inafika Sunday, the Holy Spirit in you anakuambia mpendwa, unajua unachelewa, Bwana asifiwe. Tunafanya kazi kwa pamoja, tunaendesha gurudumu hivi. Hata kuna mambo hawatakuwa wanarudia kutangaza because it will be flowing, ina flow kama mafuta. Those are the blessing Mungu ataenda kuachilia wakati tukiamua ya kwamba tumejitayarisha kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Bwana anatupenda. Tusiwe kama watu wa Babeli, walikuwa wanashirikiana. Tusiwe kama watu wa huko nje. By the way, ukipata committees za vitu zingine, tuseme tuanzishe hapa chama ya Merikuu, you will see the way things flow. Lakini hapa ni kwa sababu tumekuja kwa sababu ya kusudi la Mungu. Ametuleta mahali hapa tufanye kazi yake. Ametuleta mahali hapa tumtazamie yeye. Bwana asifiwe. Hata mimi nikiwa mdogo tulikuwa tunaimba wimbo mmoja. Wanasema baada ya gharika ile ya Nuhu kulikuwa na mji ule Babeli, mfalme wa mji ule Babeli aliwadanganya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mliimba hiyo wimbo mkiwa Sunday school? Nani aliimba hiyo wimbo? Yeah. So wakati unafanya kazi ya Mungu kwa umoja, kama si watu wa Babeli wangemjua Mungu, wapendwa, wangefanya hiyo kazi ya ajabu, wangefanya mapenzi ya Mungu. Sisi wale tunamjua Mungu, si Mungu atusaidie wapendwa, si Mungu atusaidie tufanye hii kazi kwa upendo, tufanye hii kazi tuisukume kwa uchache wetu, tuisukume iende mbele kwa utofauti wetu na maoni yetu, tusukume kazi ya Mungu kwenda mbele. Haleluya! Kwa sababu tuko hapa kwa kusudi la Mungu, na ndio sababu tuko Embulbul Pefa Church. Ukikaa nyumbani na Mungu amekuita ufanye kusudi lake. Leo niliboeka, nitakaa sitakuja. Haleluya. Utakuja wapi? Kuja hapa utimize mapenzi ya Mungu. Kuja hapa ufanye kusudi la Mungu. Kuja ushirikiane na watu kwa jinsi ulivyo. Haleluya. Vile tu uko unapendeza, uko sawa wakati uko mahali hapa kufanya kusudi la Mungu. Na tukileta vichwa pamoja, tukishirikiana pamoja, Mungu anaachilia baraka. Nikaandika the blessing of unity in attract God's favor and anointing. Bwana asifiwe. That is the book of Psalms. Psalms ni Zaburi ya kwamba the blessings of unity, wakati tunafanya pamoja, ina attract to favor. Sijui nisemaje, ina attract that favor and that anointing kwa watu wa Mungu. Hallelujah. Psalms 133 verse 1. Nitasoma. How wonderful it is, how pleasant for God's people to live together in harmony. It is like a precious anointing oil running down from Aaron's head and the beard, down to the collar of his robes. It is like a dew on Mountain Hermon falling on the hills of Zion. That is where the Lord has promised his blessings, life that never ends. Bwana asifiwe. Utafanya kazi ya Mungu bila kuchoka. Utafanya kazi ya Mungu bila kutingizika. Utafanya kazi ya Mungu kukiwa na baraka juu yako. Haleluya. Baraka za Mungu zikiwa juu yetu wapendwa, hatutakuwa wagumu. Tutanyenyekea tu, tumwambie Mungu tuko hapa, tuachilie baraka, achilia, achilia, na baraka zinakuja, zinakuja maana tunashikana mikono kwa pamoja. Baraka zinaachiliwa like anointing, anointing of God. Haleluya. Ikiwa juu yetu, mambo yanaenda Ni nini imefanyika, hatutahesabu ni nini. Wewe tu kuwa mwaminifu kwa hii kazi ya Mungu ili uweze kutimiza kusudi la Mungu. Wakati tunatimiza kusudi la Mungu, huyu Mungu anavunja mipaka ambazo adui ametuwekea, anavunja vunja zote ili anashukisha na hiyo neema, tunasonga mbele. Haleluya! Wapendwa, tuwe tayari kila wakati, haijalishi ni nini hiyo unapitia, haijalishi. Mengine unaweza ekewa, mengine unaweza ambiwa ya kuvunje moyo, lakini tuko hapa kwa kusudi la Mungu. Ukifahamu hayo kama Mkristo, utapush the work of God with that small you have. Appreciate yourself with it. Haleluya. Kubaliana na Mungu vile ulivyo, ili uweze kufanya makusudi ya Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Like anointing. Sometimes we admire kufika hiyo level ingine, level ya ajabu, level yenye washirika wamekaa. Hata tuachi hii kiti hapa mbele, ati kuna wenyewe. Tunakaa kwa hicho kiti kiko pale mbele, tukiambia huko nyuma, Mungu tumeacha hizo viti, tunaitisha wale watu wako nyumbani wakuje wakae. Hapana, wakuje wakae hapa mbele. Wewe ukiwa umeenda wapi? Haleluya! Ukiwa umeenda wapi mpendwa? Na uko hapa kutimiza kusudi la Mungu, unakuja unakaa huko nyuma, unatazama, wacha nitazame. Ai, tusitazame mambo. Kuja kanisani itaonyesha umoja, itaonyesha ile unity in us. Unakuja unakaa hapa mbele, unasisimua, unasema niko hapa mbele, nataka kuitisha the next person is going to sit on that there. Sasa wewe unaitisha mtu akuja akae mbele, na by the way akikuja atakaa hapa mbele, baraka zitamiminika juu yako. Sasa inasema amekuwa tu juzi, sasa nimemwona tu akikuja, na hata wewe ulimwona vile akikuja. So ni sisi lazima tufanye hii kazi ya Mungu, tuisukume. Haleluya, kwenye uchache wetu. Come and sit in front here. These chairs, empty chairs. Basi kuja weka sweta basi. Na tujue watu wako hapa. Wapendwa, tuache kukaa kule nyuma. Tuonyeshe. Haleluya. Lakini si nyinyi, nasema wako nyumbani. Tunaona hapa watu tuko sawa. Haleluya. Sisi tuko sawa. Tunasukuma gurudumu la Mungu kwa kusudi lake. Haleluya. Mungu ana sababu. Amekuita na sababu. The power in unity. Akasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Unajua kuna vitu vingine hautaona usema ati hii ni unity. Haleluya. Unajua unaweza kuja tu ukae huko unasema, ah, mimi niko pamoja na wao. Bwana asifiwe. Si uko pamoja na sisi, songa hapa karibu. Tuweke hiyo joto hapa karibu, zile za nyuma. Mungu analeta watu, anawaleta wa kukaa kule nyuma. Haleluya wapendwa, kwa sababu tuko hapa kwa kusudi la Mungu. Tukiwa katika nyumba ya Mungu, ametuahidi ya kwamba mkiwa hapa, I will release that blessings. Na unajua zikianza kurelease wanafanyanga tu mkono zinaanzanga hivi. Naachilia, unaona bishop akisema anaachilia, anasema naachilia. Wewe anzia hapa. Ndio akiachilia zinakukuza, zinakukuza zikisukuma wale wengine ambao wako nyumbani wakuje. Haleluya. Juu utaomba uanzie wa huko, wa huko wanakuja wanabarikiwa. Sisi wenye tuko ndani lazima tukue with that power, that power, that power. Ndio mwingine akikuja anaingia kwa hizo nguvu. Ukiingia kwa hizo nguvu, jina la Mungu linaenda wapi? Haleluya. Sawa, wanaachilia power. Umekaa huko zinatukuza, bali zinazitukuzanga hapa. Uliza hawa wapendwa, wanajua neema inamiminika hivi. There is a time, last time I was facing a challenge. It called a battle. A battle.
Unajua kuwekelewa jambo hujafanya? Umaifeel eh? Umaifeel kuwekelewa jambo hujafanya? My friend, kama hauna love na hauna hiyo compassion na hauna huyo God, hauwezi. Kana kupinga, unalia na God anakwambia, "You know, I'm here." Ukipita hivi kwa watu unaona, by the way, hili jambo ni anakuhurumia. At my place of work I faced a lot, but who is God? Niko nakuja hapa naimba, nacheza, lakini mind inaniambia God, oh, unaona hiyo kazi nitaweza, na niliweza. Ni kwa sababu nilijua there is power in unity. Nikikuja hapa tu mahali kuna watu tu wa Mungu, nasikia niko relieved, nasikia tu niko sawa, nasikia niko uweponi mwa Bwana. Haleluya! Wakati unafanya kazi bila kulazimishwa, tubaki unabaki. Either you have money or you don't have, you remain to here. Bwana asifiwe. And if you want to excuse yourself, you say, "Please, sitaweza, niruhusu tu mimi niende." Ina show that unity. Tubaki, haleluya, baki, baki, tunabaki, tunabaki, kiongozi, tunabaki. Haleluya. Na utamwambia kiongozi, maybe you have something to do. Maybe ulikuwa na kitu unaenda kufanya. Sasa kiongozi atasema, "Oi, ama hawanipendi." Lakini tukifanya kwa umoja na upendo, tutaenda mbali. Tutaleta washirika hapa, kwa sababu tumeanza kukaa na hapa. Kwa nini washirika wakuja hapa kwetu watupimie, waseme waende, na sisi tuko hapa? Bwana asifiwe. They have to stay. They have to stay here. Kwa sababu Bwana alikuwa amewaita kwa kusudi, alikuwa amewaleta kwa kusudi, akasema nilikuwa napita, lakini that uwepo wa Bwana ukamvuruta ukamleta hapa, na kwa sababu umemleta mahali hapa, anapata unity in prayers, unity in working, unity in coordination. Si mtanipenda tu. Bwana asifiwe. Tufanye kazi ya Mungu kwa sababu ametuita kwa kusudi. We are different. We are not the same. But Bwana ametuita kwa kusudi. Uwe mahali hapa, ufanye mapenzi ya Mungu, ufanye kazi ya Mungu. Haleluya! Yes. Wakati utatambua hivyo, utakuwa kama watu wa Babeli. Kama hao walikuwa na unity surely, and they didn't have God. Na sisi wenye tuko na Mungu, na unaona vile anatenda, na vile unaona vile anatufanyia, anatuzingira, anatuwekea mipaka. Hata adui wakijaribu hawatuwezi, kwa sababu tumekuja kwa sababu ya lengo moja. Ikiwa siku ya kina mama, wamama tufanye kazi kwa kusudi la Mungu. Support that mama washuka. Ikiwa kwa kina wazee, fanya hiyo kazi ya Mungu. Support that man who is there. Ikiwa kwa vijana, yuko pale, support that youth kwa kusudi la Mungu, ili tufanye mapenzi ya Mungu yaweze kufanyika mahali hapa. Hallelujah. You know the power in unity inafanya mambo makubwa. Ninapomalizia in the book of Acts, in the book of Acts, Acts chapter 2. Acts chapter 2. Tasoma verse 1 to 4. Acts 2, Matendo ya Mitume 2, 1 hadi 4. When the day of Pentecost came, all the believers were gathered together from the sky, were gathered.
In one place. Suddenly there was a noise from the sky, which sounded like a strong wind blowing, and it filled the whole house where they were sitting. Then they saw what looked like tongues of fire, which spread out and touched each person there. They were all filled with the Holy Spirit, and they began to talk in other languages as the Holy Spirit enabled them to speak. Hallelujah. Kama ushirika, tumekuja kwa kusudi la Mungu. We will not strain doing this work. Hallelujah. So ukijua umekuja kwa kusudi la Mungu, will you strain? Utastrain kweli? Kwa sababu unajua umekuja kufanya kazi ya Mungu kwa kusudi. We are not supposed to strain. Mambo yanaenda yenyewe kwa sababu tumemwalika Roho Mtakatifu. Hawa ni disciples that were in one room praying together. Walikuwa wanaomba. They were not straining. Na wakati walikuwa usemi wao ulikuwa mmoja. They were together. Usemi ulikuwa mmoja. Mmoja hivi, tufanye hivi, tunafanya. Tuinue mikono, tunainua. Tupige magoti, tunapiga. Tumlilie Mungu, tunalia. Si Mungu atusaidie ili tujitambue ya kwamba tumekuja kufanya kusudi lake. Hata iwaje we are different, but when we are here there is power in unity. Ili tusukume hii kazi ya Mungu. Tukikuja mahali hapa tusikie tuna nguvu ya ajabu when we meet together. Haleluya. Si Bwana tusaidie wapendwa, tukuwe tunafanya kazi ya Mungu ili atupanulie mipaka, ili aweze kutuinua, ili aweze kubariki watu wake. Tusiwe watu wa madeni, tusiwe watu wa manunguniko, tusikuwe watu wale tuko pale tu. The power of unity. Kukiwa na unity, it leads to greater productivity. Greater one. Mipango zinaenda. Unajua kuna mambo mengine hatuwezi sukuma tukiwa hivi wachache. Lakini tukifanya mambo kwa umoja, Bwana anasukuma watu, anawaleta, wanatusaidia. Bwana asifiwe. Na wakifika mahali hapa wanaifanya, tuna produce something good. Bwana asifiwe. So ni mimi na wewe tujiulize, ni wapi hapo sikuwa nafanya sawa? Maybe niliona nilikuwa nafanya sawa na sikuwa nafanya vizuri. Si Bwana atusaidie tufanye vizuri zaidi. Si Bwana atupe hiyo nguvu. Si Bwana atusaidie hicho kiwango, atufungue hayo mawazo, tuifanye hiyo kazi tukijua tumekuja kufanya kusudi la Bwana. Haleluya. Unity. Kuna nguvu ndani yake. Wakati unajitolea, wakati unaifanya kazi ya Mungu. Haleluya. Inuka tu, maybe kuna wakati ulikuwa unasema hapa sijafanya vizuri, ya kwamba Bwana atusaidie. Mahali kiongozi alikuwa anasema wewe unapitia tu unaenda. Walikuwa wanasema unanyamaza tu, hausemi kitu, unaenda. Ama ulikuwa unafika pale kando unasema hey, mimi sitafanya. Bwana asifiwe. Like us, when you have something good in school, tuna make one cloth, one uniform moja hivi. So utaona mwingine anakuita, hizo nguo umesema utaweza, wewe utaweza? Hapana. That is not power in unity. Tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Si tusimame wapendwa, tuambie Mungu mahali tuliona hatuwezi, atuwezeshe. So